Sifa ya mwanamke. Tutalichambua neno la Mungu alafu tuangalie mwanamke yukoje, vitu ambavyo Mungu ameviwekeza ndani ya mwanamke tuvipime kwenye mizani, alafu tumwangalie mwanamke wa kwenye Biblia, alafu tumwangalie na mwanamke wa dunia ya leo, alafu mwanamke wa kwenye Biblia amsaidie mwanamke wa dunia ya leo kurudi kwa mwanamke wa kwenye Biblia. Mithali 31:10 utaona maneno ya Mungu yanasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana yake kuna mtu anaweza akamuona, lakini Biblia inatupa shepu halisi ya mke mwema ambayo sio shepu ya mwili wake, ni shepu ya ubongo wake, ni shepu ya ufahamu wake, ni shepu ya utendakazi yake, yani ni engine capacity, sio bodi ya nje, ni engine. Kwa hiyo kama watu wanaonunua magari huwa wanaenda kuangalia bodi la gari linavyopendeza na namna ya gari linavyoonekana, Biblia inatusaidia kujua kwamba unapotafuta mke mwema angalia shepu ya nje. Wengine wanapenda mwanamke mwenye umbo namba shufwa, wengine namba witili, lakini kuna umbo la ndani ambalo ni la msingi sana, very important, ambalo wanaume wengi huwa hawaliangalii, lakini Biblia inatusaidia kujua na kumuona mwanamke mwema ni nani, shepu yake ya ndani na inatakiwa iweje huko ndani alivyo. Anasema maana kima chake chapita kima cha marijani, her price is above ruby. Ruby ni jiwe kati ya jiwe la thamani kuliko mawe mengine. Sasa mwanamke anafananishwa na jiwe la thamani, kito cha thamani. Sasa Biblia inasema mke mwema ni zaidi ya ruby. Sifa zake inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mume wake humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono, afanana na merikebu za biashara. Huleta chakula kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani kwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Anasema anaamka kabla usiku haujaisha. Niambie, dunia ya leo ni mwanamke yupi anayeamka kabla usiku haujaisha? Tunaamshana saa 2 mpaka saa 3. Tunaamshana saa 1, mtu hajaosha vyombo, hajafanyeje, watoto hawajala, wanatakiwa waende shule. Saa 12 mwanamke anakoloma, kumekusha kweupe. Lakini Biblia inayomzungumzia sasa wa humu ndani kwamba kabla usiku haujaisha ameamka, anaanza kufanya maandalizi ya familia vizuri. Mke mwema ni mke ambaye usingizi sio kitu cha thamani kwake. Kuna vitu vya thamani kuliko usingizi. Sifa yake mojawapo anasema mume wake hujulikana na wazee kupitia mwanamke. Ukisoma hiyo sasa, hiyo Mithali 31 kuanzia 10, utaona mwanamke ni mashine ya kuchakata maendeleo. Ukiendelea kusoma utaona vyote anavyosifiwa vinahusiana na maendeleo ya familia, maendeleo ya familia, maendeleo ya familia, kula kwa familia, kuishi kwa familia. Hivyo ubongo wa mwanamke na ubongo wa mwanaume ni vitu viwili tofauti. Ubongo wa mwanamke una kitu kikubwa cha ziada, wakati ubongo wa mwanaume hauna hicho kitu. Huwezi ukaona mahali popote pameandikwa mume bora, mume mwema, ni nani awezaye kumwona? Anazungumziwa mwanamke na jinsi ambavyo ana uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutafuta mali, uwezo wa kutafuta pesa, uwezo wa kulisha watoto, uwezo wa kulisha familia, uwezo wa kumfanya mume wake akaheshimika na watu. Kwa sifa hizi za mwanamke katika Biblia, ni ajabu kuona kuna mwanamke anajiita yeye ni mama wa nyumbani. Ni mama wa nyumbani, hana shughuli yoyote. Angalia Biblia inavyomsema mke mwema. Angalia huyo mtu anayejiita yeye ni mama wa nyumbani. Wewe unayejiita mama wa nyumbani, what kind of business inayoitwa mama wa nyumbani? Mama wa nyumbani ni miradi gani? Mama wa nyumbani ni ofisi ipi? Ni ofisi ya kiserikali au ni ofisi ya watu binafsi? Yaani hiyo mama wa nyumbani unafanyia kazi wapi? Ni biashara gani? Mama wa nyumbani ni ofisi gani?
Ukisoma Biblia, kapasiti ya ubongo ambao Mungu ameumba akampa mwanamke ni ya pekee sana. Hafai kuwa mama wa nyumbani hata kidogo. Kwa nini? Kapasiti ya ubongo wake, uwezo wa ubongo wake, uwezo wa akili yake, uwezo aliopewa huko ndani wa kuchakata maendeleo. Wanawake wakisimama vizuri, wanawake mkisimama vizuri, taifa litakwenda mbali kuliko unavyofikiri wewe. Kwa nini? Angalia hizo sifa hapo, angalia hizo sifa. Hakuna kitu kibaya kwa mwanamke kama kuna mwanamke anajiita na anaitwa na amepewa cheo cha mama wa nyumbani na akaridhika nacho. Ni sawasawa wamechukua ubongo wako, akili yako, ufahamu wako, wameufungia kwenye friji. Kama vile yanavyogandishwa mabarafu, akili yako na yenyewe na ubongo wako wenyewe umewekwa kwenye mabarafu. Wamedumazwa akili zao, ufahamu wao na ubongo wao, na wenyewe wameamua kujidumaza pia. Lakini ukisoma Biblia, mwanamke ni mchapakazi, sio kawaida. Maendeleo ya familia, maendeleo ya nyumba, maendeleo ya kila kitu ni mwanamke, sio mwanaume. Alafu niambie wewe umewekwa kuwa mama wa nyumbani, unafurahia. Kwenye ulimwengu wa magari kuna kitu kinaitwa engine capacity. Kila gari lina uwezo wake kulingana na ukubwa wa engine yake. Unaweza kumiliki gari lenye uwezo mkubwa lakini usilitumie sawasawa na uwezo wake. Sasa unaweza ukawa una mke ambaye ni V8 lakini ukamtumia kama paso. Unaweza ukawa una gari lenye uwezo mkubwa ukafanyia shughuli nyingi za kila aina lakini ukalitumia la kwenda sokoni kununulia nyanya na kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume yeyote ambaye ameoa mwanamke alafu mwanamke wake amemfanya awe mama wa nyumbani ni sawasawa na mtu mwenye V8 alafu anaitumia kama inavyotumika paso. Kwa nini Biblia inamtaja mwanamke kwamba Mungu akamfanyia Adam msaidizi wa kumsaidia nini? Ukiona neno msaidizi, maana yake ana high capacity kuliko Adam. Kuna mahali Adamu akikwama, Eva kazi yake ni kumkwamua alipokwama. Gari yoyote inayokwama inapokuja kuikwamua gari nyingine inakuwa ina uwezo mkubwa kuliko gari iliyokwama. Kwa hiyo kama mwanamke aliitwa msaidizi, maana yake ana uwezo mkubwa kifikra, kiakili, kila kitu, kuchakata, kuona hapa tunafanyeje, tunatokaje hapa kuliko. Sasa dunia ya leo ni dunia ambayo imewaharibu wanawake, ni dunia ambayo imewavuruga wanawake, ni dunia ambayo imewashusha wanawake kiuwezo, imewaweka chini wanawake kiuwezo. Ndio maana wanawake wenyewe wanajaribu kufurukuta, na mmoja akipata nafasi anaanza kuwapa na wengine nafasi, na wanatamani kuonyesha uwezo wao. Uwezo katika ubongo, katika fikra aliyopewa mwanaume na mwanamke ni tofauti. Ndio maana Biblia inasema mwanamke anaamka asubuhi, anafanya nini? Anatafuta kipato, anapata kipato kwa mikono yake yeye mwenyewe. Sio mama wa nyumbani wa kusubiri mtu awe anadondosha 5,000 5,000. Mtaendelea lini? Umekaa na mume wako mna miaka 20, mna miaka 10, mna miaka 5, hakuna maendeleo zaidi ya kupanga, kula kwa tabu, kuishi kwa tabu. Mnazaa watoto wengi wengi tu, lakini kuwasomesha changamoto, alafu unaendelea kuiacha hiyo kapasite ndogo ndio iongoze familia, wakati Mungu alikuweka mwanamke, kapasite yako akaiweka iwe kubwa, kwa sababu ina watu wa kuwabeba, ina watu wa kuwaongoza. Ndio maana akakupa hiyo kapasite kubwa. Haleluya, haleluya. Mjapani aweze akatengeneza gari lenye uwezo mkubwa ambalo halina kazi kubwa za kufanya. Ukiona limetengenezwa gari lenye kapasite kubwa, injini kubwa, maana yake anasema hili gari linaweza likafanya kazi ngumu. Kama Mungu alimpa mwanamke kapasite kubwa, maana yake mwanamke huyu anaweza kufanya kazi kubwa, anaweza akafikiri kwa mapana na marefu. Ndio maana uwezo ulio ndani ya mwanamke ni mkubwa kuliko mwanamke mwenyewe anavyotumiwa. Wanawake wengi ndiyo sababu ya vifo vya mapema vya waume zao, kwa sababu ya majukumu mazito walioamua kuwabebesha wanaume wao, waume zao peke yao, wakati kapasite zao ni ndogo. Ikiwa 100% ya maisha ya familia ya watu watano na zaidi wanategemea ubongo wa mtu mmoja awaze kwa niaba ya watu watano na zaidi kila siku, namna ya kula kwao, kuishi kwao na kadhalika, lazima huo ubongo uchoke mapema. Ikiwa Mungu alikuumba akakupa ubongo, maana yake ubongo wako una kazi ya kufanya.
Ikiwa Mungu alikuumba akakupa akili, maana yake akili zako zina kazi ya kufanya. Kwa hiyo mwanamke yeyote mahali popote, kataa kuwa mama wa nyumbani. Yaani mwanamke hakuumbwa awe tu anazaa. Kama mwanaume aliumbwa awe anazalisha, alafu na akili yake bado anaichakata, akafanye kazi, alete pesa, wajenge, wafanye maendeleo. Kama mwanamke naye alipewa akili, maana yake akili yake na yenyewe inatakiwa ifanye kazi. Kama alipewa na ubongo, maana yake ubongo wake na yeye unatakiwa ufanye kazi. Maana yake ubongo wa mwanaume na wa mwanamke ukiunganishwa pamoja, unaweza ukasababisha mlipuko mkubwa usio wa kawaida. Unaweza ukasababisha maendeleo makubwa yasiyo ya kawaida. Unaweza ukasababisha neema kubwa isiyo ya kawaida. Tatizo wewe umefungwa akili yako uwe mama wa nyumbani na umekubaliana. Kwa hiyo kati ya watu wanaoleta umaskini kwenye familia ni wanawake. Soma hiyo Mithali 31:10 uone mke anavyotakiwa kuwa, uone thamani ya mke ni zaidi ya rubi kwa sababu ya hayo yaliyoorodheshwa hapo. Alafu wewe usipokuwa hivyo ni mke wa namna gani? Maana yake wewe umekubali familia iwe maskini, wakati ubongo wako uliumbwa uweze kuchakata namna ya kufanya familia iwe tajiri, watoto wasome vizuri, mle vizuri, muishi vizuri, alafu wewe ndio unaotegemea hela kutoka kwa mwanaume. Kama Mungu alimuumba Eva ili awe msaidizi wa Adam, amsaidie nini? Kuchakata mambo ya kimaendeleo. Amsaidie nini? Kuwaza mambo makubwa, sio kuosha vyombo. Kuosha vyombo kila mtu ana mikono. Tunapoishi mabachela, nani aliyekuwa ni anatuoshea vyombo? Nani aliyekuwa ni anatupikia wakati tuko mabachela? Wewe hujaolewa au hujaumbwa ili uwe msaidizi wa kuosha vyombo. Haleluya. Kama ingekuwa umeolewa au umeumbwa ili uwe msaidizi wa kuosha vyombo, maana yake wanaume hawana mikono. Kwa hiyo anaumbwa mwanamke mwenye mikono ili kupitia mikono yake awe anaosha vyombo, kwa sababu mwanaume hana mikono. Mungu alipoiumba Edeni, hakuiumba Edeni ya kawaida, aliumba Edeni ya tofauti na ya pekee, na Mungu akamuumba mwanadamu ili ailime na kuitunza. Sasa wa kuilima na kuitunza, kapasiti ya Adamu peke yake haikuweza. Ndio maana Mungu akamfanyia msaidizi ili wasaidiane kuitunza Edeni, ili wasaidiane kuilima Edeni, sio mwingine awe anamsaidia kuosha vyombo. Vyombo alikuwa anaviosha, anaweza mwenyewe. Kwa hiyo wanawake wengi wanaishi chini ya viwango tofauti kabisa na ulivyokusudiwa na Mungu. Umelaza akili yako, mume wako ndio atafute hela alete. Kwenye Biblia gani wameandika wapi? Basi mwanamke atakaa nyumbani, mwanaume ataenda kutafuta hela amletee mwanamke. Wapi? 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 Hutafuta sufu na kitani, sio hutafutiwa, anatafuta yeye. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mume wake humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Sio hatapewa hela, yeye ndio hatakosa kupata mapato. Atalima na atavuna, atahakikisha chakula cha familia kipo, atahakikisha na maendeleo yanafanyika. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono na moyo. Anafanana na meli za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Sio huletewa chakula kutoka mbali, yeye ndio anayeleta. Yaani natamani Mungu akuumbe saa hizi, unapotoka saa hizi, ubongo wako uanze kufanya kazi, ubongo wako uanze kushughulika. Familia sio ya mwanaume, ni ya kwako. Kula kwa familia hakumuhusu mwanaume, kuna kuhusu wewe. Wewe ndio unaoleta chakula kutoka mbali. Sikiliza, wanawake wote ambao wameridhika kabisa kuwa wamama wa nyumbani, wakiachwa ndo akili zao zinaanzaga kufanya kazi vizuri. Anatelekezewa watoto watatu mpaka watano, na anahakikisha anapambana, watoto wote wanasoma, watoto wote wanakula. Ameachwa, amelia, ametafuta namna ya kurudiana, imeshindikana, ndio ameachwa hivyo, ameachiwa na watoto. Sasa anaanza kutumia high capacity iliyo ndani yake, namna ya watoto watakavyoishi, watakavyokula, watakavyosoma. Wanaume wakiachiwaga watoto wanawapelekaga kwa bibi zao na babu zao na shangazi zao. Wanawake wakiachiwa watoto wanakomaa nao wenyewe. Hiyo ni high capacity iliyo ndani yako. Yaani CC yako wewe sio 900.
Wewe sisi zako ni za hali ya juu sana. Wewe sio gari la kawaida, wewe ni gari lenye uwezo mkubwa. Ndio maana kuna wanawake walitelekezewa watoto wawili watatu, wamewafikisha chuo kikuu na walikuwa hawana kazi za kufanya. Sijui walijiongeza ongeza wapi. Pika chapati kweli kweli, pika vitumbua kweli kweli, pambana kweli kweli, na hakikisha mtoto wako akasoma. Ungeanza kupambana wakati huko na mume wako, ungeachwa wewe. Ulipoachwa sasa ndio ukaona utumie uwezo wako wa asili ambao Mungu ameweka ndani yako, na ukafanikiwa kwa kutumia uwezo wako wa asili. Maana yake wewe sio mtu wa kawaida. Ukiamua kubadilisha historia mbaya ya mume wako na ikawa njema, ukiamua kumvua mume wako umaskini na kumvalisha utajiri, inawezekana, inawezekana. Ukiamua kuwavua familia yako umaskini na kuwavika utajiri, inawezekana. Tumia huo uwezo ambao Biblia imekupa, tumia huo uwezo ambao Mungu amekupa, inawezekana. Na mkono wa Bwana ukiwa juu yako, kuna mambo yanawezekana. Kuna mahali utaifikisha familia, mume wako atajulikana, atapata sifa njema kupitia wewe. Hamna mahali popote ambako Biblia inasema mwanaume sijui amefanya nini alafu mke wake anatukuzwa kule. Ni mwanamke amefanya vya kufanya, mume wake anaheshimika na wazee wa mji. Kila anapoenda sema huyu jamaa amepata mke, huyu jamaa amepata mke, mke wake amemfikisha mbali. Huyu jamaa huyu alioa, yani yupo yupo kapata mke, unaona jamaa anavyopendeza. Kapata mke jamaa, unaona sasa hivi mambo safi. Kapata mke, unaona sasa hivi jamaa ana drive. Kapata mke. Huyo mwanamke kafanyeje fanyeje? Ana tofauti gani na wanawake wengine? Wanawake wengine wamekubali akili zao zigandishwe kama mabarafu kwenye mafriji. Alafu wanaume wawe wanasoma Biblia. Mwanaume ukidaiwa chakula, Mithali 31:10, anayetakiwa alete chakula nyumbani ni nani? Ni mwanamke ndo anayetakiwa alete chakula nyumbani. Ni mwanamke ndio wa kulisha watoto. Ni mwanamke ndio wa kuhakikisha familia inaendelea. Ni mwanamke. Lakini kama umelogwa leo, ninauondoa huo uchawi na uganga. Kama wamefunga akili yako leo, na kufungua kwa jina la Yesu. Kama wameifunika leo, naifunua kwa jina la Yesu aliye hai. Kara mashata masia mando koshekerimasa ikerema masia. Ukiwa kama mwanamke wa kwenye Biblia, kama Biblia inavyosema, hakuna mwanaume ambaye hata kutaka, hayupo. Hakuna mwanaume wa kukuacha. Hawaachwi wanawake wenye mali hata siku moja. Mazezeta mazobezobe hawana kitu. Wakina mama wa nyumbani ndo wanaachwa. Mimi mama wa nyumbani ni biashara ya matikiti ya mafyurisi hiyo mama wa nyumbani. Ni ya kuuza mahindi, ni ya kuuza mchele, hiyo mama wa nyumbani ni biashara gani? Muulize ni kampuni gani hiyo mama wa nyumbani. Unajishughulisha na nini? Mimi mama wa nyumbani. Hiyo kampuni iko sehemu gani? Wewe kwenye hiyo kampuni ya mama wa nyumbani ni nani? Ni bosi au ni mwajiriwa? Achana na hiyo mambo ya kuita mama wa nyumbani na ya kuwa mama wa nyumbani. Wanaume acheni akili za wake zenu zifanye vizuri, zilete maendeleo nyumbani. Ndivyo walivyoumbwa. Unaweza ukawa una gari kubwa lenye uwezo mkubwa wa kwenda mpaka kubeba mahindi, kubeba maharage, wewe ukaanza kuitumia ya kwenda kununulia nyanya sokoni. Ujui hii gari thamani yake na uwezo wake. Kama uliumbwa mwanamke, uwe unaamini maendeleo ya familia yako mikononi mwako. Familia ikiwa maskini ni kwa sababu wewe umeamua familia iwe maskini. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake thamani yake ni zaidi ya rubi. Akili yake ni zaidi ya rubi. Mawazo yake ni zaidi ya rubi. Michakato yake ya kutafuta utajiri ni zaidi ya mwanaume, ni zaidi. Mume usifika kupitia mwanamke. Sasa mwanamke wewe mwanamke ndio unaanza kukwaza watu, wanafanya maendeleo unaanza kuwakwaza, wanafanya miradi wewe ndio unawakwaza. Wewe ni mwanamke wa wapi? Kwenye Biblia kwenye nini? Maana kwenye Biblia haupo. Kama mume wako ana miradi, maana yake wewe ndio ulikuwa msimamizi wa ile miradi. Kama mume wako ana biashara yoyote, msimamizi mzuri wa ile biashara ni wewe. Kwa nini? Uliumbwa uwe na high capacity ya kibiashara, ya kimiradi, ya uwekezaji hivyo. Ndio maana unafanana na meli za biashara zile zinazotoa mabiashara China, zinayaleta wapi? Tanzania. Zinatoa makontena China, zinayaleta wapi? Tanzania. Anafanana na meli za biashara, analeta mema kutoka mbali, anayaleta kwenye familia. Nani? Mke, mwanamke, sio mwanaume. Kasome vizuri Mithali 31:10. Soma mpaka mwisho. Alafu mwambie Mungu, mimi ni huyu. Mimi ni huyu, nisaidie kuwa huyu. Haleluya.
Kasome jamani, Mithali 31:10. Mwambie mimi Mungu, mimi ni huyu, nisaidie niwe huyu, nisaidie mume wangu anione mimi kama huyu, aache kunibanabana, asione mimi akili yangu ni ndogo, asione mimi siwezi kuleta maendeleo, asione, auondoe huo mtazamo, aniangalie kwa mtazamo wa kiungu kama Mungu ulivyoniangalia, aniangalie sawasawa na uwezo ambao Mungu umeuweka ndani yangu. Ni maombi tu ya wiki moja, mume wako anakuamini.